Mumewe kagundulika positive, mke kagundulika negative. Mme alivyotoka kwenda kufuatilia vipimo, daktari anamwambia mama yule, bwana, hebu achana na mumewe. Na dada akawa jasiri, na imenirejeshea imani kujua kuwa kumbe kuna wanawake. Mimi mawazo yangu yote sasa hivi kuna wasichana tu, lakini kumbe kuna wanawake. Na akamwambia kuugua sio kufa. Sasa niachane na mume wangu, utanioa wewe? Bwana mkubwa yule akashangaa, maana alifikiri ushauri atayempa kumwachana na mumewe, kwa sababu mumewe kaathirika. Badala ya kumuongoza, badala ya kumshauri, badala ya kumwelekeza njia bora ya kupita ni ipi, yeye anataka wakosane na mumewe. Na alipokuja mumewe akamwambia, bwana kaniambia A B C D. Sawa. Katoka Sigunga huko kuja kuniombea Mungu kwa kile nilichomfanyia mumewe, kwa kile nilichomfanyia dada yake. Dada yake nimemtibu kwa wiki tu kwa muda wa miaka 10. Sasa mtu kama huyu huwezi kumweleza chochote kuhusu Msigwa, ukimtukana, ukimshambulia, haitokusaidia kwa sababu itakusaidia kule mtu ambaye hajamuona Msigwa na hajapata mafanikio kwa Msigwa. Lakini yule aliyofanikiwa na aliyopata mafanikio kama hayo, anakuja kutoka nauli, unajua zimepanda, anakuja kunishukuru na kuniombea Mungu kutokana na kile nilichokifanya kwake, ni kwa sababu ya kujifunza na umakini. Ndiyo hapa tulipofika leo. Sasa kusema Msigwa afungiwe katika mtandao, kisa watu wengi wanaanza kumwamini yeye kuliko sisi. Kuna mtu kakaa miaka 40, kuna mtu kakaa na ugonjwa miaka 20, lakini anazidi kupata dhiki, hapati mafanikio. Ndio anamtafuta njia nyingine, anatafuta ufumbuzi mwingine. Sasa Afrika hatuwezi kufanikiwa katika mtindo huu, na ni kwa sababu ya wivu tu na choyo tu. Najua bwana mtu atapata, atafanya hivi. Hujakatazwa na wewe kupata, fanya kazi yako kwa ufanisi vizuri ili uweze kufanikiwa. Sasa utapata tabu, maana sasa hivi naanza kuwapa watu hata kwa bei rahisi. Akimeza vidonge vyake viwili au glozi zake mbili, huyu hata miaka 10 humuoni. Sasa anakuja kufanya nini kwa Msigwa? Hatokuja, hata kwako hatokuja, kwa sababu kinachomleta kwa Msigwa ni changamoto alizokuwa nazo. Kama changamoto hana, anakuja kwa Msigwa kufanya nini? Kama changamoto hana, anakuja kwako kufanya nini? Kwa ndugu yangu, kwanza mimi huwa si mimi nimelelewa na wapiganaji. Kwa hiyo huwa siogopi mapambano. Huwa siogopi mapambano, lakini niweze tu kuwaondoa hofu watu hawa wakina fulani ambao si ningependa kuwataja majina yao, ni marafiki zangu, tunapiga story kama leo, tena najua leo sikukuu, ananiambia Msigwa bwana, unajua